Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes, bwana, moja kati ya taarifa kubwa ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na tamko ambalo limeweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuhusiana na swala la kumfukuza mchezaji raia wa Burundi Sadio Ntibazonkiza. Ikumbukwe katika siku za karibuni tuweza kushuhudia uongozi wa Yanga wakati wakijiandaa na mchezo wa nusu fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Simba Sports Club, basi uongozi huo uliweza kutoa taarifa za kumsimamisha Sadio Ntibazonkiza kwa kosa la kutoroka kambini. Sasa uongozi huo wa Yanga Sports Club siku ya leo umeweza kutoa tamko kabisa la kuachana mazima na Sadio Ntibazonkiza ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Yanga katika dirisha dogo la usajili msimu wa mwaka 2020 2021, na mpaka sasa tunapoongea Sadio Ntibazonkiza aliweza kudumu kwa msimu mmoja na nusu ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ukimtaja Sadio Ntibazonkiza ni miongoni mwa wachezaji ambao wana profile kubwa katika ligi kuu ya Tanzania. Ndiye mchezaji ambaye alifanikiwa kucheza katika ligi ya Ufaransa. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji ambaye ana profile kubwa, na inatajwa kuwa Sadio Ntibazonkiza ndiye mchezaji mwenye utajiri wa hali ya juu kuliko wachezaji wote ambao wanashiriki ligi kuu Tanzania bara. Sasa siku ya leo kupitia uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umeweza kutoa taarifa kwa umma. Taarifa hii inasema hivi: uongozi wa klabu ya Yanga unapenda kutoa shukrani za dhati kwa mchezaji wetu Sadio Ntibazonkiza kwa utumishi wake ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Saidi Ntibazonkiza amemaliza mkataba wake wa utumishi leo tarehe 30 ya mwezi wa 5 2022 aliyoutumikia kwa kipindi cha miaka miwili. Yanga Sports Club tunamshukuru sana Ntibazonkiza kwa kipindi chote alichokuwa nasi na tunamtakia kila la heri na mafanikio katika maisha yake ya soka nje ya klabu ya Yanga. Imetolewa na idara ya mawasiliano tarehe 30 ya mwezi wa 5 2022. Timu ya wananchi daima mbele, nyuma mwiko. Hayo ni maneno mazito ambayo ameweza kutolewa na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga siku ya leo. Katika msimu Sadio Ntibazonkiza katika mechi ambazo ameitumikia klabu ya soka ya Yanga Sports Club, basi amefanikiwa kufunga mabao 7 na kutoa asisti 4. Sadio Ntibazonkiza amehusika katika magoli 11 ya Yanga msimu, na kwa upande mwingine amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wana mchango mkubwa sana kwa Yanga kupata ubingwa msimu. Sasa Yanga, kuna taarifa za ndani zinadai kwamba mchezaji huyu tayari Simba walikuwa wakifanya mawindo ya kumnasa. Kwa hiyo Yanga wameweza kumtimua moja kwa moja mchezaji huyu ambaye kwa upande mwingine inavyosemekana kwamba hakuwa na maelewano mazuri na kocha Profesa Nabi, kwa sababu ukiangalia si mara ya kwanza kusimamishwa chini ya kocha Nabi. Wakati Nabi anajiunga na kikosi cha Yanga Sports Club alishai kumsimamisha Sadio Ntibazonkiza, na msimu ndio ambao ameweza kucheza kidogo, lakini ndio hivyo uongozi wa Yanga umeweza kumsimamisha, na mara baada ya kumsimamisha siku ya leo ametoa tamko la kuvunja naye mkataba mazima. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kutoa tamko hili kupitia Sadio Ntibazonkiza ameweza kutoa maneno mazito kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sadio Ntibazonkiza ameweza kuandika ujumbe unaosema hivi: cha kwanza ameposti kiimoji cha Simba, alafu kwa mbele akaandika namba 10, kisha kwa chini akaandika hivi: ukijisogeza karibu na ala ufurahia na kukupenda sana na kukutunza sana, ila ukijisogeza kwa binadamu kwanza hukuona wa kawaida, hata sometimes hakupi hata heshima yako, na pia hukuchukulia poa sana, ila la muhimu ni kusema alhamdulillah kwa yote. Hapo kwa upande mwingine Sadio Ntibazonkiza amekubali aishe, yu tayari kuondoka katika kikosi cha Yanga Sports Club. Lakini haikuishia hapo, Sadio Ntibazonkiza akamalizia kwa ujumbe unaosema hivi, kama kawaida akaposti kimoji cha Simba namba 10 kwa mbele, kisha akaandika hivi: unaweza ukachukia kitu kumbe ni heri kwako, pia unaweza ukapenda kitu sana kumbe ni shari kwako. Ujumbe huu una kijembe kizito sana kwamba unaweza ukakichukia kitu kumbe ni heri kwako. Yaani unaweza kuwa unachukia vile vitu ambavyo vinafanywa na watu wengine kumbe ni furaha kwako, lakini unaweza ukakipenda kitu kumbe kikawa ni shari kwako. Hakika hiki ni kijembe kizito ambacho Sadio Ntibazonkiza ameweza kukitoa siku ya leo mara baada ya uongozi wa Yanga kutangaza kumsimamisha mchezaji huyu. E bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na Yanga kumsimamisha Sadio Ntibazonkiza na kuvunja naye mkataba mazima. Je, wamefanya la maana ama wamekosea? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.